Mzazi akikusemesha kwa sauti ya juu na kama amekasirika, usizungumze naye kwa mapayo. Mapayo ni maneno ya kuropokaropoka, maneno ya kusemwa ovyo ovyo, ndo tunasema mapayo. Badala yake zungumza naye kwa kiada. Kwa kiada ni kwa utaratibu maalum, kwa upole, kwa uzuri, zungumza naye kwa kiada. Ndio Waswahili wakasema kila jambo kwa kiada. Ndio methali hiyo, kila jambo kwa kiada, maana kwamba kila jambo kwa utaratibu wake. Kwa usiseme na mzazi wako kwa mapayo, sema naye kwa kiada. Na pia sema naye kwa matao ya chini. Matao ya chini ni kwa utaratibu, kwa upole na staha na adabu. Ama sivyo unaweza pata radhi, kwa sababu mwana mzarau nina kuzimu enda kiona. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir. Nimekueleza namna ya kusema. Kusema kwa kiada, kusema kwa mapayo haifai, na kusema kwa matao ya chini kunafaa sana. Langu jina Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir. Mpaka wakati mwingine, nayuka huku nikiweseka kuenda wazimu. Naam.